Tukati nataka tujadili ndugu zangu. Najua kumekuwa kuna vipindi vingi sana, kipindi cha chote cha maombolezo mpaka sasa hivi tumeona viongozi wakizungumzia vitu mbalimbali, lakini sisi sasa na sisi kama watangazaji na sisi tuna nafasi yetu ndugu zangu.
Yeah.
Hebu tujadili hapa.
Yeah.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli ameweka mchango gani kwenu? Wewe mwenyewe ukianza kama mwanne, kama abo, ukizungumzia generally kitaifa, lakini wewe mwenyewe kama mwananchi, wewe pia ni mwananchi, unaona ni mchango gani aliweka kabla ya kuondoka kwake?
Mchango mkubwa alioleta, mchango mkubwa na vitu vinaonekana. Tumekuwa tunajivunia nchi yetu sasa hivi kwamba ni nchi ambayo kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunaviona tu kwenye ma TV kwa wenzetu huko, lakini na sisi wenyewe sasa hivi tunavyo maflyover au mabarabara ya kupita juu hayo, tulikuwa tunaona maulaya huko mawapi, umenielewa eh?
Mm.
Kadhalika ukiangalia sio tena moja, kuna ile Mfugale, lakini tuna Kijazi ile hapa.
Za kutosha. Mm. Yeah.
Ukitaka kuona utamu wa Kijazi, ile daraja la Kijazi, utamu wake ukitaka kuliona, ipatikane ile kamera ya juu, mnahitaji hapo ile
Eh.
Drone.
Drone.
drone, ile drone ifanye kupita pale juu, afu
Mm. Alafu kagiza fulani taa zimewaka hivi. Eh. Eh.
ndio utaelewa hapa Tanzania Ubungo hii ama hapa niko nchi ya wenzetu kule Chinani.
Eh, au wapi hapa? Yes. Eh.
Unaweza ukaikataa haki ya Mungu na Mtume.
Unaweza ukagairi kusafiri ukasema hapa hapa. Eh.
Mfano mzuri tuangalie ile stendi ya Mbezi.
Yeah.
Mimi nakumbuka wakati na ripoti mtaani, niko East Africa Radio kipindi kile cha Supermix enzi hizo.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naenda sana maeneo mbalimbali mpaka ile stendi ya Ubungo nilikuwa naingia mule kwenda kuripoti na kusanya kero za wananchi.
Yeah.
Kipindi cha mvua nakwambia Ubungo mule ya kutamaniki mama, nyaka nyaka mama.
Mm.
Nikienda na sendo zangu nikitoka hapo lazima kwanza nina miguu ndo nirudi ofisini.
Yeah.
Mama ya mtindo mmoja hapa fayo hiyo sehemu ya kwenda kusubiria abiria sasa.
Yeah.
Hiyo harufu yake.
Mm.
Balaa.
Haja ndogo kama zote.
Balaa.
Mm.
Watu tena muungi wengine wanalala wanamke wanalala wanamke humu humu. Nakwambia tafurani ovyo ovyo.
Kiasi kwamba ukifikiria safari ni kero.
Em,
Mm.
Sio tena.
niambie wale wasafiri wanaokaa pale.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku hebu tazama pale Mbezi.
We, mambo
Ah.
Mbezi stendi ya Magufuli.
mazuri. Sema
Kwa hiyo tunajivunia kwa kweli, najivunia hapa mimi ni
Mm.
yeah.
Mtanzania na nchi yetu ina maendeleo.
Wewe umeona wapi stendi ya vioo?
Mm.
Umeona mambo haya?
Tanzania.
Sawa, lakini ukiacha hivyo kuna umezungumzia miundombinu.
Umeona mambo haya?
Miundombinu na afya.
Mm.
Kwa kiasi kikubwa mimi nimeona vinaweza ikawa vimenigusa moja kwa moja. Kwa nini? Ukifuatilia kwa hivi sasa operation ya kutoa mtoto kwa maana ya kuokoa mzazi na mtoto inafanyika mpaka kwenye zahanati.
Mhm.
Unaelewa? Vijijini kule. Mwanzo waliwezesha kupitia sola, unaelewa? Baadaye ile nilivyokuja kuona ile nguvu kubwa ya kuwekeza umeme ufike vijijini. Nadhani mlikuwa unaona waziri wa nishati, nafikiri kuna muda alikuwa anaweka mita, anazindua mita kwenye nyumba fulani hivi kama ya makuti ya udongo, lakini imewekewa mita ya umeme.
Mm.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa kina mama, kwa mimi ambaye nime experience watu wa vijijini, kuna sehemu kwa mfano kama Tabora tulienda na Mthamini kupitia kampeni yetu ya Namthamini. Kuna baadhi ya maeneo Najma kuja kufikia hospitali ya wilaya, unaelewa, ili upate huduma kwa mjamzito ambaye pengine anatakiwa kupata huduma ya haraka ili kuokoa maisha yake pamoja na mtoto, ili aje aifikie wilaya.
Mm. Mm.
Ni poli, ni sehemu ndefu, afu usafiri pekee ni baiskeli. Kwa hiyo kama hiyo huduma haiwezi kupatikana kwenye zahanati, manake ni majanga, lakini kwa kiasi kikubwa limeweza kufanyika hilo, angalau operation ndogo ndogo kama hizo ya kutoa mtoto zinawezekana kufanyika katika zahanati kwa kiasi kikubwa, japo bado inaweza isiwe kwa mafanikio hayo, lakini ni hatua ya kujifunza na kuona namna gani tunaweza kuliendea hilo sasa, kukamilisha nishati ya umeme ifike, lakini pamoja na huduma hiyo itoe. Kwa hiyo ni mambo makubwa ambayo yamefanyika kiukweli kwenye eneo la afya na miundombinu. Kiukweli utalala, utaamka, utakumbuka tu kwa namna ambavyo imefanyika.
Mm. Mm.
Hata hospitali za rufaa namna ambavyo za kikanda ambavyo zimetengenezwa kwa maana ya kurahisisha ile usikimbilie Bugando, KCMC na Muhimbili,
Kabisa. Mm. Yaani mimi kiukweli
Baba umegusia umeme hapo, mvuti hapo 27 tu yako umeme ndani.
zimetawanywa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo yeah, unaelewa?
Rea. Hawana neno.
Kwa hiyo ni jambo kubwa.
watu kwa kweli tuna kumbukumbu nzuri sana. Mimi binafsi katika vitu ambavyo mmezungumza, nikiongezea hapo kwenye swala la miundombinu. Jamani, jamani, jamani. Hivi Sinza mnaikumbuka ilivyokuwa zamani?
Yeah.
Mm? Na kipindi cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sinza sasa hivi kuna mataa. Sio pale pale Mori pale, njia ya kutokea upande huu wa kanisani kwetu kule.
Yeah.
Ile rami ya kwenda kulia, achana na Big Bone Sheli. Kuna Sheli, kuna huku, afu kuna kurudi Bamaga, afu kuna kwenda Shekilango.
Ah, okay.
Pale katikati vitu vilikuwa vinaumana jamani, watu walikuwa wanagongana magari kila siku, ajali pale, yani foleni la pale mtu unakaa kama vile upo sijui Mwenge.
Yeah, ipi? Mm. Ah, yeah. Mm. Mm.
Lakini hamna vitu kama hivyo sasa hivi.
Yeah.
Rami imenyooka jamani, tuna garden mpaka Sinza.
Yeah.
Garden majani hapo katikati. Tumeshazoea vitu kama hivyo vizuri, mataa mpaka tufike airport kule ndo tunaona vitu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini rais wetu akasema kwa nini msione vitu kama hivi mkiwa
Tandale.
Yeah.
Tandale?
Na eneo hili alilipendelea.
Kwa nini msione vitu kama hivi Sinza?
Nakumbuka ile sherehe za uhuru za kwanza kuahirisha alipoingia madarakani 2015, pesa yake nadhani ndio ilikuja
Sana.
Hii barabara hii.
kutengeneza Bagamoyo Road hapa kutokea Morocco kuja hapa.
Tamu sana ile barabara.
Na sasa hivi kufika ofisini wanateleza tu, sasa hivi foleni
Lakini mimi unateleza tu sasa hivi vitu vya kuteleza, yani unakaa tu kwenye foleni dakika chache unaendelea.
unafika, yes, unafika kiukweli.
Lakini vile vile kitu kingine ambacho mimi nakumbuka kiukweli kimenigusa sana na kitaendelea kunigusa ni kipindi ambacho alikuwa akiwa katika safari zake atasimama katika vijiji fulani ama miji fulani ili aweze kusalimia watu.
Yeah.
Katikati ya kusalimia watu ile pale watacheza kama ni ataangalia tamaduni yao wanapenda nini, kama ni ngoma, kama wanataka kumwimbia.
Yeah. Mm.
Yani ilikuwa ni nafasi ya kumuona rais.
Na atasalimia kwa lugha yao, alikuwa anajua lugha ile.
Exactly, yani unakutana na rais sazifu, umekutana sijui na nani, lakini kitu ambacho angeweza kumtuma hata meya ama angeweza kumtuma hata sijui katibu tawala ama nani, nenda kadili na watu wako afu utanipa matokeo.
Mm.
Lakini alikuwa anaenda anawasikiliza pale pale, anambia mama, umefanywa nini? Nimefanywa nimesikia hela yangu ya mashamba na nini na nini. Yuko wapi katibu tawala wa eneo lako? Yule pale muite. Huyu mama unajua shida yake, hujawahi kumsikiliza. Mama, chukua hii hela nenda kasi. Yani alikuwa anatatua matatizo hapo hapo. Kwa kweli alienda beyond being a president. Alikuwa zaidi, alikuja akala kwa exactly.
Muda wa nje ya ofisi ulikuwa mwingi zaidi kuliko ofisini.
Yani muda nje ya ofisi ulikuwa mwingi. Mimi nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaenda Dodoma kihuduma, na wakati tunatoka pale kanisa yetu Rock tunaenda Dodoma, njiani tuliambiwa simameni, simameni, naona msafara unakuja kupita. Tuko babani, tupo porini, sio kwamba panajulikana, si yenyewe tupijue, hatupajui pale ni wapi.
Yeah.
Tumesimama, rais alikuja pale na spidi kweli, yani alipita na spidi ya kuweza kusimama kutusalimia, lakini wenyewe walikuwa wanasema kila anapopita lazima atasimama kusalimia watu, akiona watu wamesimama kumpisha.
Yeah.
Lakini leo yuko mbioni anawahi Dodoma. Kwa hiyo ukiangalia sio kwamba alikuwa amekaa tu katulia, anajua ana makamu, ana waziri, ana wabunge watashughulikia. Alikuwa yuko on and off, akai hata Ikulu. Yuko hapa tu, yani yeye yupo anahangaika, anashughulika. Hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nampenda sana Rais Magufuli.
Mimi bwana naomba niongelee watu wa Tandale kwa Mkunduge. Unapajua Tandale kwa Mkunduge, kuna baadhi ya Watanzania watakuwa wanafahamu hili eneo. Ukiwa unatokea Mwananyamala A au Mwananyamala Ujiji, kuna barabara ambayo yenyewe ilikuwa korofi sana, unakatisha ni bonge moja la shortcut ukiwa unaenda labda Tandale, Sinza, Magomeni.
Naisikiaga.
Hiyo ilikuwa ni bonge moja ya shortcut ukiwa unatokea Mwananyamala huko hospitali au A. Kwa Manjunju pale unapita barabara ya kwenda kutokea barabara ile ya kwenda Sinza.
Yeah. Yeah.
Bonge moja ya shortcut ilikuwa barabara korofi, haipitiki. Wananchi wa pale walikuwa wanahangaika na mafuriko kila kukicha, ikinyesha mvua robo tu maji yanaingia majumbani mwao, kwa sababu kuna mto wa ng'ombe ambao ule mto wa ng'ombe ulikuwa ukifurika sana, kina chake kimepotea, maji yanapita juu ya mto, mengine yanaingia katika majumba ya watu.
Mm. Yeah.
Umenielewa sijui?
Ah, shaipata hiyo
Kwa hiyo mwisho
Tafrani.
njia, ndio pale kulikuwa na kidaraja fulani hivi kidogo dogo yeah, nilipata pale, yes.
wa siku zile nyumba kidogo dogo, sasa hivi kuna daraja limetanuliwa hilo bonge kina kirefu kiasi kwamba hata mvua inyesha ya 10,000
Nimepata pale. Yeah. Na kulikuwa na taka zimerundikana pale, zilitolewa zote zikasafishwa.
hapo hapo, hilo ndo daraja la Mkunduge. Sasa pale maji yalikuwa yanapita juu ya daraja, lakini kwa sasa hivi maji yanapita hata inyeshe mvua ya laki, maji yanapita chini.
Oh, sikuwahi kujua. Ah, pale ilikuwa lazima yapite je.
Nyumba sasa hivi barabara ile imetanuliwa, wale wananchi wa pale wamesahau bale mafuriko, ndo kwanza vyumba vyao wametolesha frame vile vyumba vyao vya mbele.
Ah, okay.
Barabara si ishatanuliwa?
Eh.
Maji tena hayaingii majumbani.
Na hapa wanatengeneza na kipato.
Kwa hiyo mwisho wa siku wametoa mpaka na frame, na yupo nini mwekezaji mmoja akashanunua baadhi ya nyumba pale, nasikia na kutoa sheri. Sasa ingekuwa enzi ya mafuriko sheria ingekaa pale.
We. Up. I say.
Magari tunapita pale sasa hivi na magari yetu. Mwanzo nikitaka kwenda Tandale au Sinza, nikifikiria ile njia unashindwa kupita, lazima nije mpaka Science, nije nikamate barabara ya Kijitonyama, Kijitonyama nyama niende mpaka popo nani kule kwa Mtogole, ndo nije kuikamata ile barabara nirudi tena huko
Yeah.
Huwa mzunguko ndugu yangu unafika saa ngapi?
na mafuta.
Na mafuta changamoto. Kwa hiyo
Lakini ya mambo yakarahisishwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku baada sasa hivi sina haja ya kuja Science, sina sijui nije mpaka Kachube Road, sijui nizunguke Kijitonyama ama nitafute Tandale kwa Popo mpaka nije kufika. Napita tu pale kwa Manjunju, sha mambo yanakuwa mazuri.
Vitu vyepesi. Kitu kingine tusisahau jamani, katika vitu ambavyo mimi I was very proud ni kumuona rais hayati rais wangu alikuwa akimtaja Mungu.
lakini yeah.
Yaani unajua wakati mwanzoni tunaanzaanza kile kipindi cha kampeni mpaka ameshinda ile mwaka 2015, kuna namna mtu ulikuwa unaona kama labda kwa sababu ndo ameanza kwenye uongozi anajaribu kutuonesha tu kwamba anajiproud anamjua Mungu, lakini maybe anaigiza.
Yeah.
Maigizo si yana mwisho ndugu zangu, kwani siku zinavyozidi kwenda mpaka tukaanza kuona kila Jumapili rais yupo kanisani anahudhuria, na alikuwa anaenda makanisa habagui, anaenda kanisa lao, lakini vile vile aliwahi kwenda kwenye kanisa la Mzee Upako, anaenda ana visit, anamwamini Mungu, alikuwa na mpaka msikitini.
Yeah. Ndio maisha.
Na kitu ambacho nilikipenda ndio hicho, kuna video moja alikuwa amevaa kanzu anatembea pale msikitini. Alikuwa ni mtu wa kujichanganya, na sio tu hivyo, alikuwa anampenda Mungu.
Yeah. Sawa.
Yani inaonekana, yani haina haja ya maigizo.
Matendo yanaonyesha, sio maneno.
Haina haja ya maigizo. Watanzania, kimetokea kitu fulani, naomba tumtangulize Mungu. Na unaona hata hotuba zake nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa kipindi cha maombolezo ni jambo la kumkumbuka Mungu.
Mungu.
Hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anampenda Mungu sana
Kwenye kipindi cha corona nacho.
Kwenye corona hapo ndo ambapo nadhani alijidhihirisha kama kiongozi mwenye maono, kiongozi wa kipekee na wa tofauti zaidi na msimamo.
na mwenye msimamo haswa.
Kwa sababu gani? Ilikuwa dunia ni kama imeelemewa, si ndivyo? Mataifa makubwa yenye uchumi ulio imara yalikuwa approach ya namna gani huu ugonjwa ilikuwa ni kama yameelemewa. Wanashtuka, waelewi, chanjo, tiba hamna. Tunafanyaje janga kama hili? Lakini yeye akajipambanua, akaangalia uchumi wa nchi yake, wananchi wake mmoja mmoja na nani. Je, tulikimbilia hili linaloshauriwa na wote la lockdown, si ndivyo? Ilivyokuwa, akaona pengine akashauriana na wenzake, pengine ni maamuzi yake, lakini naamini urais ni taasisi, si ndivyo? Kuna watu wanashirikiana nao, wanashauriana nao, wakaona si vyema kwa watu wake kwa lockdown, lakini kuna approach ambayo tunaweza tukatumia sisi kama sisi ya tofauti. Unajua kuwa na kitu cha tofauti katikati ya wengi ndipo ambapo unajidhihirisha wewe ni nani, si ndivyo? Yeye akaja na kitu cha tofauti katikati ya wengi, unaelewa? Na kikaenda kikaweki kutoa ile hofu kwa wananchi kwamba tutasimama, tutakwenda pamoja na hili lipo, lakini tutaenda. Unaelewa, akawa anastopisha taratibu, kama ni shule, kama ni michezo, na alivyoona hali inaimarika akawa anarejesha moja baada ya jingine. Kwa hiyo unaweza ukaona approach yake ilikuwa si ya kidunia nzima, ilikuwa ya kitofauti na kutengeneza utofauti katikati ya wengi ndio jambo ambalo wengi linatushinda, lakini kwake ilikuwa kama lina manufaa kwa wananchi wake na kama halitodhuru wananchi wake kwa kiasi hicho, basi yeye maamuzi ilikuwa hasubiri dakika mbili zipite, ni pale pale on ground anaamua na jambo linafanyika.
Ndio jambo kabisa.
Kwa hiyo kwenye upande hilo na maamuzi ilimdhihirisha zaidi hapo kwamba kwenye maamuzi alikuwa harudi nyuma.
Huyo ndiye hayati Dr.
Dr.
John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano katika Jamhuri yetu ya Muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti.